Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hapo nje na mlinzi, nimalize malize hesabu kwanza na watu hapa ndani, tutaongea. Ali ambao sasa imemkuta ndani tena Ali mwingine.
Ndani sasa baada ya kukabidhiwa na huyu ali mwingine
Sasa nimekaa pale nje pale nawaza tu nitafanyaje. Ule Ali alionipokea sasa mara ya kwanza ule akaja akaniambia, sasa mdogo wangu, sawa, kazi umepata. Wewe unalala wapi? Kwanza umekula? Nikamwambia kaka, kweli sijala. Asa akaingia mfukoni, akatoa tena 5,000. Akaniambia shika mdogo wangu hii ukale chakula. Nikamwambia sawa, nitaenda kula. Yule brother akaenda akarudi. Unajua yani mpaka unamuona kabisa huyu mtu anaumia. Anaumia roho yani sawa mimi ndo mwenye matatizo lakini yeye anaumia zaidi.
anayabeba zaidi.
Kani sasa ndio chakula umekula, alafu sasa pakulala vipi? Unalala wapi? Nikamwambia kaka, ushanitafutia kazi, umeshanitafutia chakula, pakulala pasikusumbue. Hapa hapa. Nalala wapi? Hapa baraza. Si kuna mlinzi analinda hapa? Na mimi nalinda naye. Huwezi amini. Nimwambia yule mlinzi sasa unajua nafanyaje? Lala wewe lala. Mimi napiga mpaka saa 6. Saa 6 ikifika nitakuamsha ili na mimi nipumzike asubuhi niweze kwenda kazi. Kweli nikafanya hivyo. Nikapiga pale, nikawa sasa ndo maisha yangu pale, nikawa sasa naenda kazi, narudi, sichukue hela yangu. Maana pale si mtu unapewa hela kulingana na kitu ulichouza. Lakini sasa mimi nikija pale naingia ndani bwana, hesabu shilingi ngapi? Shilingi fulani. Faida yangu imebaki shilingi ngapi? Shilingi fulani. Poa. Nipe bukujero hela ya kula. Hiyo nyingine niandikie. Naandikiwa pale. Ase, huwezi amini nilikusanya hela yangu chap chapu pale. Mwisho wa siku nakuja kupatana na brother zangu kabisa wa kuzaliwa sasa huku kuda. Ah, dogo vipi? Ngambia bana ndo hivyo kaka, mimi niko hivi na uza ice cream nilikujaga 1 2 3 huko nikapokelewa.
Yeye mlipotezana naye, ulikuwa una mawasiliano?
Miaka 8. Miaka 8 sije.
Alikuwa hana mawasiliano nyumbani wala wewe una namba zake.
Mimi ndo sasa nilikuwa sina mawasiliano. Sababu unajua sasa mimi nilipokuwa niko kule Kenya, yani hata simu ilikuwaga ndo hivyo maisha yani hata simu sina yenyewe, unajua maisha ya kule ni magumu brother, mtu asikudanganye. Yani mimi kwa hiyo nilipokuja kukutana na yule brother wangu akaniambia basi poa, unaishi wapi sasa? Nikamwambia bado sina chumba, lakini natuliaga hapa hivi ofisini nalalaga pale nyuma. Akaniambia sasa kuna mshikaji wangu ambao ana chumba pale Masika, anataka kukiachilia kile chumba. Kwa hiyo kama vipi? Naweza badala ya kukiachia kile chumba kichukuliwe na mtu mwingine, ngoja mimi niongee naye, wewe uchukue kile chumba, maana kodi ilikuwa imebakisha kama mwezi kama sikosei. Ambapo ndo imeisha tu hivi juzi hata tunavyoongea. Nikamwambia basi poa. Jamaa wangu akaenda kweli akanionyesha chumba pale. Hapo maisha yakabadilika, nimeshapata chumba. Chap chap nikajipanga kagodoro kangu. Hivi tunavyoongea namshukuru Mungu na kakitanda kangu pale nini. Na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikaona hii kazi yangu ya ice cream nisiache, kwa sababu sasa wakati naendelea kuuza ice cream, sasa siku moja ndo mwanangu akaniambia, unajua Taifa ukienda pale unauza sana.
Watu ni wengi.
Watu ni wengi. Nikaenda siku ya kwanza mechi ya Yanga, ndo siku yangu ya kwanza kuingia Taifa. Kaja ile mechi ya Yanga, nikauza brother. Yaani nilifanikiwa tu kuingia ndani pale dakika 30 nikawa nimemaliza ile begi lote unaloliona hapa.
Leo limeisha.
Nikawa limeisha. Kwa sababu ile mechi ya Simba ilivyokuja nikasema tena mule mule.
Uende.
Kwa sababu baada ya kwenda kule ndo nakutana na Jeni Kishai. Jeni Kishai ikawa kama ndo nyota yangu sasa bana, yeye akanishuti pale, akaachia clip. Kuachia clip ndo sasa ikatrend mpaka watu wanakuja wananiambia, "Oh vipi, angalia bana Radio 47 huko Kenya wanakuongelea sijui na nini." Ile kitu ikawa inanitia motisha. Ndo sasa mimi nikaja nikapatana na Chino, kupatana na Chino, Chino akaniunganisha na Abdi, Abdi akaniletea Baron. Kwa ni crew ya watu wanne. Hapo tayari sasa nikaanza tena kupata nguvu. Lakini bado Ali aniachii. Yani kila ninachokifanya, mdogo wangu umefikia wapi? Nikamwambia kaka nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Maendeleo yako yakoje? Kaka iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa siku moja nimetoka zangu kuuza huku Kinyerezi. Nashuka pale mto Msimbazi. Hapo mtoni sasa nje nitokezee madafu hapo juu. Nakutana na vibaka bwana. Wakaninyang'anya 25,000. Alafu ni hela ya kazi. Nimekuja ofisini na hasira. Maana najua kabisa hapa nitaifanyia hii hela karibu siku 3 ama siku 4.
Mbie kuwa kwa maana hiyo unataka kumaanisha watu wema bado wapo duniani na wanaishi.
Wapo tena wengi sana. Wengi sana. Yani Itategemea tu na wewe mwenyewe unavyoishi nao, unavyo, sababu unajua kikubwa duniani kila mtu kujinyenyekeza. Maana kila mtu ni bosi wa mwenzake akiwa kwenye ofisi yake. Kwa hiyo utakapokuwa unaishi na watu, utakapokuwa unanyenyekea watu, unaishi nao kwa heshima, mimi sidhani kama watu wema watawahi kuisha. Kibaya sana, tuseme labda kwa vijana wengi labda, au kwa niseme kwa upande wangu labda ninavyojizungumzia, unapata kwamba leo una shida, umenyenyekea, umeshuka, umesaidiwa, alafu dakika ya mwisho unakuja kupanda, umefikia level fulani, umeshasema mimi ndio mwamba.
Unaota mabawa.
Unaona eh? Hiyo kitu ni kitu kimoja kibaya pia. Umeona eh? Kitu kingine, kuna watu ambao unapata ndio ni mwema, anakuwa mwema kwa season fulani, alafu anafika mahali anaamua kugeuka. Unaona eh? Sijui ikoje vipi, lakini ni kawaida ya binadamu. Yani kwamba kila binadamu ana mapungufu yake. Kikubwa ni kitu kimoja, ukishajua mimi nina mapungufu haya na mimi nimeshajua na mapungufu hayo, tunaendana. Kigumu ni kuishi na mtu ambaye haumjui. Unaona eh? So ndio maana nikisema kuhusu Ali, yule jamaa hakuwa ananijua, hakuwa amewahi niona. Mpaka siku moja nimekaa naye chini tunapiga story, akaniambia, yani wewe ulikuja kwa, yani ni Mungu alikuleta. Kwa sababu wakati mimi nakutana na Ali hiyo siku, Ali alikuwa na zaidi ya siku 5 ndani, amepata ajali, amekaa ndani, hajawahi toka siku ile siku ambayo ndo ametoka, ndo siku mimi nakutana naye.
Kwa hiyo Mungu alitaka tu ukutane naye.
Yani ni kama Mungu alikuwa amepanga kabisa, wewe nenda. Haya, mimi Mombasa sikuwa naijua. Yani hata sijawahi fika Mombasa sema sijui eti nini na nini. Hapana, ni ile tu kutembea tembea, mara nimedandia libajaji la mtu, tumeenda ameshusha mahali, sijui hata niko wapi. Afanya tu, oh, hapa ni wapi, sehemu fulani. Nataka kwenda Tandika, panda gari fulani, sijui nenda hivi, vitu kama hivyo.
Kwa bado unajitafuta wapi utagota.
Bado sana, bado.
Niseme yote ni ya Mungu na Mungu ndo anakuweka hapa ulipo leo hii. Unahojiwa na vyombo vikubwa vya habari na unatoa ushuhuda wa namna hiyo. Kwenye mahusiano sasa. Kwa sasa hivi baada ya kupata ghetto na nini, bebe hizo naye una mchumba sasa hivi?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini?
Sina, kwa sababu unajua safari ni hatua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikivifanya kwa pupa nahisi vitaniharibia mimi mwenyewe. Kwa sasa hivi bado natakiwa kujitafuta, yani kwamba mimi ni kama kinda la ndege. Yani unavyoona, unajua mtu anaweza akaniona mtandaoni akasema ah, usta bana. Ana maisha, sijui nini. Hapana. Mimi bado yenyewe yani najitafuta, natamani nipate mtu kesho ataniambia bana, oya dogo hebu njoo bana, tukusaidie unyenyuke utoke mahali ulipo usogee mahali pengine. Unaona eh? Kwa bado mimi ni hustler, yani mimi bado ni maisha ya chini sana.
Kabisa.
Sana.
Lakini huko nyuma ulishawahi kuwa na mke labda au mpenzi au
Mahusiano tu ya kawaida ya ujana, ila kuhusu swala la familia sina.
bado?
Sina familia kabisa yani. Yeah.
Ila mahusiano ya kawaida ulikuwa nayo?
Kitambo, kitambo na yani sijai kuwa na ile real relation kwamba sasa eti ni permanent huyu mtu ni wangu. Kwa sababu ndo kama nilivyokuambia maisha yangu imekuwa hivi. Unapata nimekuja Tanzania labda mwaka huu, nimerudi Kenya, sema juu pale unapiga kilimo, sema kilimo mbili huo ni mwaka. Na ukiingia shambani kule hakuna mwanamke, mjomba mwanamke utakuja kuona siku unachuma nyanya baada ya miezi 6 ndio utakuja kumuona mwanamke shambani. Wanawake wengine utakuja tu kukutana na mtoto wa Kimasai anapita hapo, na ukijaribu tu hata ni mboga unamchumia, umesimama naye dakika 2, hauna bahati mjomba. Ero alikuwa anamwambia nini yeye mwanamke? Naharibu maroro ya shule, wewe hauna bahati mjomba. Unaona meno yangu hii? Hii jino mjomba nimelivunjwa na watu wa maji. Kwa sababu kuna maji ambayo yanatokea non-tourist water ambayo ndio yanakuja sasa yanaenda mpaka Nairobi nadhani. Kwa yale maji si yana breeze njiani kwenye visima visima vile ndio tunatumia kunyeshea. Ni maji yani ni maji yenye maajabu sana yale, yana pressure ya ajabu kiasi kwamba pipe ya nchi moja ile ina uwezo wa kunyesha shamba eka 2. Kwa sababu yanatoka pale na pressure kali, afu yakifika mbele unaweka pipe kubwa.
Mimi natawanyika.
Na maji yanajaa kwenye ile pipe kubwa. Ni mengi, mengi sana. Sasa yale maji unakuta chuma moja labda mmegawanyikia kama watu 10. Kwa unakuta sasa ile maji inabidi usiku uibe, hauna ujanja, na yale maji usiku hayaruhusiwi kutembea. So akikushika yanalindwa na magari na mapikipiki hivyo. Lakini maji bado yanaibiwa. So akikushika baba, unaona hapa kichwani kwangu? Hii ni ngeu, hii ni pipe wrench, hii nilipigwa hiyo.
Wewe
Hiyo ni pipe wrench ndo mpaka nikavunjwa na ile jino na nini Kwa Imekuwa sasa ndo maisha yangu ni ile naenda zangu porini, napiga miezi 6 kilimo, imekuchoma, umpata labda hela ya kununua sijui viatu na kasuruale, mpata mbakishia labda 10,000 ambapo ni 200,000 ya hapa, unasema sasa hii hapa 10,000 itanisogeza kitambo nitafute ramani nyingine. Maana ramani imeisha hivyo, ni mpaka utafute tajiri mwingine tena, mpaka upatane naye akuamini. Mje mkae chini. Tajiri anakodisha shamba. Ujue pale kuna gharama kubwa, yani ni kama tunasemaga, mimi ningekuwa na uwezo wa kuishauri serikali, ningeishauri serikali kwamba itusaidie vijana kwenye swala kama hilo. Kwa sababu gani? Chukulia mfano pale pipeline. Unaenda unakodisha shamba eka moja shilingi 40,000 ambayo ni 800,000 hapa. Hiyo ni eka moja. 40,000 kila mwezi utakuwa unalipa shilingi 8,500. Hiyo ni 170,000 kila mwezi. Kwenye hiyo hela, hiyo ni shamba na maji. Haujaweka trekta kulima eka moja ni shilingi 4,500. Hiyo ni 90,000 ya hapa. Hujaweka mbegu, mbegu ya eka moja ni miche 10,000. Kila mche mmoja unauziwa shilingi 10 au shilingi, tuseme hata shilingi 7. Ambayo ni ukiuziwa shilingi 7 ni sawa na 150 ya hapa Tanzania tuseme. Mara 10,000. Uje uweke tena masuala ya pipe, unahesabiwa pipe roller, unaambiwa roller moja ni 9,000 ambayo laki na 80. Umetoka hapa usijui umeenda wapi, leo una roller hata 4. Zile zote, pampu, chakula, kila kitu ambacho kinakuja pale shambani, tajiri anaandika. Ufanye kazi, wakati unakuja kuanza kuchuma nyanya, tajiri anachukua kwanza pesa zake zote zote zote.
Hela zake zote.
Unaona?
Afu kinachobaki ndo mnaingia kugawana.
Na kinachobaki bora basi mngekuwa mnagawana wote pasu hata kama mko wangapi. Imebaki 200,000. Shambani nyewe mko wanaume watano. Anagawa laki ni ya kwake, laki mnapewa watu watano. Kwamba nyewe mtakula 20,000 20. Hii atachukua laki. Na bado zile gharama zake zote.
Ameshachukua.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.